Mashirika yasiyo ya kiserikali yametakiwa kushirikiana na serikali kutoa misaada ya kila aina ikiwemo chakula kuwanusuru waathiriwa wa baa la njaa humu nchini. Kulingana na Naibu Rais Rigathi Gachagua, zaidi ya Wakenya milioni 4 wameathirika kutokana na kiangazi kinachoendelea kote nchini. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni kaskazini mwa nchi, huku idadi kubwa ya wanafunzi kukosa kuhudhuria masomo shuleni kwa ajili ya ukame. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa ajira kwa vijana unaotekelezwa na muungano wa sekta kibinafsi nchini, Gachagua ameahidi kushirikiana na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ili kusambaza vyakula vya msaada katika kaunti zilizoathirika.
The situation is dire. That's the truth. Everywhere we are sending people to distribute food. The smell of dead livestock is nauseating. Children are leaving school. Kenyans are becoming helpless. And I call upon you, please, to dig a little bit deeper in your pockets and see what you can do so that we have a concerted effort to make sure that no Kenyan, not a single Kenyan, dies from hunger and children do not abandon school for lack of food. My boss, the president, has tasked me with the responsibility of coordinating the national government, the county government, the development partners, the humanitarian agencies, and the private sector to look for urgent resources and coordinate distribution of food and set the stage for long-term and sustainable interventions in view of the adverse effects of the climate change. I therefore want to invite the private sector to partner with us. I appreciate what you have done, the 114 million, but I must say that is good enough. But the situation we are in, we need money.